Uwanja wa Waterfront Mama Ngina, kaunti ya Mombasa. Hii ni hafla ya kumwapisha Abdulswamad Shariff Nassir kama gavana mpya. Gavana anayeondoka Hassan Joho alikuwepo kumkabidhi mamlaka mrithi wake.
Karibu sana Mheshimiwa Kalonzo, tumefurahi sana kwa uwepo wako.
Viongozi wa muungano wa Azimio wakiongozwa na mgombea mwenza Martha Karua na kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka walifika kushuhudia Sharrif akila kiapo. Hapa siasa za uchaguzi wa Agosti 9 zilirindima. Karua ameshikilia kuwa ingawa ushindi wao ulinyakuliwa, yuko tayari kutekeleza majukumu yake ya kuwa katika upinzani.
Kuwa katika upinzani sio kifo, my friend. Being in opposition is not death sentence. So nataka niwaambie sisi hapa tuko imara. Hali ikiingia ina majukumu, sivyo? Lazima tuiangalie na tuikosoe pale ambaye wanakosea.
Muungano wa Azimio unasisitiza kuwa ushindi wake katika kaunti tofauti nchini unadhihirisha kuwa ushindi wao uliibwa.
Tuko na question mark. Ndio nikasema ni kunyakua. Tukaenda kotini, koti ikawapea, lakini bado tuko na maswali. 24 counties versus 21, majority in the National Assembly. Hiyo mahesabu haiwezi ikaingiana.
Hata hivyo, wamemtaka gavana mpya wa kaunti hii ya Mombasa kufanya kazi na serikali ya Ruto kwa madhumuni ya kufaidisha wakaazi wa eneo hili.
Collaborate with the government ambayo imenyakua, but collaborate from a position of strength, not kneeling down. Collaborate knowing that Mombasa is solidly behind you.
As you lead the people of Mombasa, Governor, kuwa mkakamavu, usiye mtu wa kutishwa tishwa na wale ambao wamechukua mamlaka kwa njia ambayo waliichukua.
Kwa upande wake, Kalonzo Musyoka alimpongeza Rais William Ruto kwa hatua ya kuipa idara ya polisi mamlaka ya kujitegemea katika bajeti zao, lakini anahofia nia ya Ruto katika idara ya mahakama.
Hafla hii kwa siku ya leo.
Kuhusu shughuli za bandari kurejeshwa Mombasa.
As a county government, we shall seek the concurrence and cooperation of the national government through dialogue on this in the incoming days, with a view to securing the much needed additional revenue to help us finance service delivery to wananchi.
Hata hivyo, wanataka eneo la pwani lifaidike zaidi na mapato ya bandari hiyo.
Tumeahidiwa bahari imerudi, lakini tungependa pia kuona Mombasa County ikiwa na stake ndani ya bahari. Kama mafuta ikipatikana, wenye mafuta wanakuwa na stake, mafuta yenu ni hii.
We want to see a free port. Bandari huru Mombasa ndio italeta manufaa makubwa, sio tu kwa Mombasa na Kenya hii peke yake.
Kuhusu vurugu iliyoshuhudiwa katika ukumbi wa Bomas kabla ya matokeo ya kura za urais kutangazwa, muungano wa Azimio umedai kuwa uko tayari kumtetea seneta wa Narok Ledama Olekina ambaye muungano wa Kenya Kwanza umetishia kumchukulia hatua pamoja na wengine. Serikali ya Abdulswamad imeanza kuhudumu kwa kutangaza kuondoa kodi zinazotozwa maeneo ya ibada. Martin Opio, Runinga ya K24.